Karibu kwenye video show yangu inayohusu utengenezaji wa business plan. Mimi naitwa Ali Mwambola, mkurugenzi wa Avic Consultancy ya Dar es Salaam, Tanzania. Ni matumaini yangu kuwa nitakuwa nimekusaidia kukupa mwanga kuhusu utengenezaji wa business plan. Naomba usubscribe huduma hii ili usipitwe na video zangu zinazotoka kila wiki. Vile vile nakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Kwenye video yangu iliyotangulia kuhusu uandikaji wa business plan, nilisema kuwa business plan imegawanyika katika sehemu kuu saba. Sehemu muhimu katika business plan ni ile inayohusu uchambuzi wa soko, yaani market analysis. Hii sehemu inaonyesha ufahamu wako kuhusu soko na umuhimu wake kwa mtazamo wa kifedha. Sasa basi, uchambuzi wa soko. Uchambuzi wa soko ni tathmini ya ubora wa soko. Tathmini ya soko huangalia ukubwa wa soko na thamani yake, wateja wake mbalimbali walioko kwenye soko, taratibu za ununuzi, ushindani na mazingira ya ufanyaji biashara kwa kuangalia vikwazo mbalimbali vilivyopo kwenye soko. Jinsi ya kuchambua soko. Uchambuzi wa soko umegawanyika sehemu kuu sita kama ifuatavyo. Namba 1, wateja watarajiwa. Namba 2, soko lililolengwa. Namba 3, matakwa ya soko. Namba 4, ushindani ndani ya soko. Namba 5, vizuizi vya kufanya biashara ndani ya soko. Na namba 6, kanuni za kufanya biashara ndani ya soko. Sasa basi, hebu tuangalie wateja watarajiwa. Sehemu hii inahusu uchambuzi wa wateja watarajiwa katika soko. Hapa tunaangalia wasifu wa wateja kama vile jinsia yao, umri wao, elimu, kipato chao, matarajio yao, burudani zao na kadhalika. Pia hufanya tathmini ya ukubwa wa soko kwa kuangalia idadi ya wateja na thamani ya soko. Namba 2, soko linalolengwa. Soko linalolengwa linahusisha wateja watarajiwa. Ni muhimu kufahamu mgawanyo wa wateja ndani ya soko na matakwa ya wateja na mambo yanayowavutia wateja. Namba 3, matakwa ya soko. Sehemu hii ni muhimu sana kwenye uchunguzi wa soko. Hapa ndiyo sehemu ambayo unatakiwa kuonyesha uelewa wako wa soko. Inabidi ufahamu sababu zinazosababisha wateja kununua bidhaa au huduma. Ni vizuri ufahamu mambo yafuatayo kuhusu wateja. Wapi walipo wateja wako au watarajiwa? Unaweza kuwapata vipi? Utatumia njia gani kuwapata? Unafahamu matakwa ya wateja na unaweza kutosheleza matakwa ya hao wateja? Namba 4, ushindani ndani ya soko. Sehemu hii inatakiwa kutafakari ushindani ambao utakumbana nao katika soko wakati unafanya biashara. Inabidi ueleze nafasi ya wapinzani ndani ya soko, ukiangalia uwezo wao na mapungufu yao. Mkazo hapa ni kuangalia mapungufu ya wapinzani na kuweka mikakati ya kutumia mapungufu yao ili uweze kuwashinda. Namba 5, vizuizi vya kufanya biashara. Sehemu hii inahusu kupata majibu ya maswali mawili. Kwanza, kitu gani kinazuia mtu yeyote kufungua biashara katika hilo eneo ili afanikiwe na kuchukua nusu ya wateja wake? Namba 2, kitu gani kinakupa imani kuwa unaweza kufanikiwa kufungua biashara kama ya duka katika hilo soko? Mifano ya vizuizi vya biashara ni kama ifuatavyo. Mtaji mkubwa unaohitajika kuanzisha biashara, hii inaweza ikawa pia ni kipingamizi. Teknolojia ambayo sio rahisi kuipata au ambayo ni ghali sana. Hii pia inaweza ikawa ni kipingamizi. Gharama kubwa inayohitajika kuweza kufanya ufahamike ndani ya soko. Utoaji wa leseni na vibali, hii pia inaweza ikawa ni kipingamizi. Upatikanaji wa rasilimali ambayo ni hadimu, hii pia ni kipingamizi. Na upatikanaji wa eneo la kufanya biashara. Namba 6 na ya mwisho ni kanuni za kufanya biashara. Sehemu hii inabidi uzitaje kanuni mbalimbali zinazowekwa za kufanya biashara ndani ya soko na hatua gani za kuchukua kukabiliana na hizo kanuni ili kuweza kufanikiwa. Sasa basi, kama unahitaji maelezo zaidi kuhusu mambo yaliyomo kwenye video hii, niandikie kupitia email address yangu ambayo iko mwisho wa hii video. Asante kwa kunisikiliza.